الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخواني الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وحذر. معاشر المسلمين، قال أنس رضي الله عنه وأرضاه: كان المسلمون إذا دخل شعبان أكبوا على المصاحف فقرؤوها وأخرجوا زكاة أموالهم تقوية للضعيف والمساكين أو والمسكين، تقوية للضعيف والمسكين في صيامهم في شهر رمضان. وقال بعض السلف الصالحين: شهر شعبان شهر القراء، أي قراء الذين يحبون قراءة القرآن، خاصة في شهر رمضان، ويكون عليهم تمرين في شهر شعبان، يقرؤون ويتلون كتاب الله. أحبتي في الإسلام، أخرج الإمام النسائي في سننه عن أسامة بن زيد رضي الله عنه وأرضاه قال: قلت يا رسول الله، لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: رده رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، فبين رجب ورمضان شعبان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. هذه مقال النبي صلى الله عليه وسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي الله ورسوله. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani zimwendee, tunamuomba au tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutufikisha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa 8 Shaaban mwaka 1444. Aliyetufikisha kwenye hii siku na mida hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa hurma zake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba tuna maasi, pamoja na kwamba tunayafanya yale ambayo kwamba hayamridhishi, lakini Allah anatuachiliza tu. Allah anatupatia muda mpaka leo hii umefika leo. Labda jana ulimaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kaingia mahali ukajifungia na milango na madirisha, lakini angalia huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapitisha oxygen chini ya milango, kwenye matundu yaliyobaki ya madirisha, ili uweze kupumua ukiendelea kumaasi, kisha ukatoka pale ukiwa salama kabisa, hujadhurika. Hiyo ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye mwezi wa Shaaban, mwezi ambao uko na mambo yake, uko na umuhimu wake, mwezi ambao kwamba uko na historia yake, ukaitwa Shaaban. Jina hili lilipatikana mwaka wa 412 miladi, ndio jina hili la Shaaban lilipatikana. Lilipatikanaje? Lilipatikana ni jina ambalo kwamba Waarabu walilipatia mwezi huu kwa sababu ya kutawanyika vikundi vikundi, baada ya wao kupumzika ndani ya Rajab, hawafanyi jambo lolote baya la kupigana. Zama za ujahil, wakimaliza ule Rajab tu, ikimalizika Shaaban ikiingia, hujipanga makundi kwa makundi, wakifanya kazi maalum ya kutafuta maji, ya kuingia heka heka mbalimbali. Kwa hiyo zikaitwa shuab. Hizi ni vikundi vikundi. Kwa hiyo ikapatikana mpaka kuitwa jina Shaaban. Lakini pia kwa lugha nyingine Shaaban ikatumika ni kitu kilichoko baina ya vitu viwili. Mwezi wa nini? Wa Shaaban ikawa uko baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhan, pale katikati. Kwa hiyo Rajab ikachukuliwa ni mwezi wenye ubora, mwezi mtukufu, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuzungumzia akisema ni miongoni mwa miezi ambayo kwamba Allah ameharamisha ndani yake au amekemea ndani yake watu wasifanye dhulma, watu wasifanye machafu katika ule mwezi. Kwa hiyo watu wakizingatia mwezi wa Rajab kujikinga na mambo mengi, ukiisha namna hii, nafsi zingine huwa zinalegea, zikingoja tena kuna mwezi mwingine unakuja na ubora wengine ambao ni Ramadhan. Kwa hiyo hapa katikati wakalegea kidogo. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama akazungumzia katika hadithi ambayo kwamba tutaizungumza insha Allahu taala. Lakini Anas bin Malik radhiyallahu anhu warda asema ilikuwa ni kawaida ya watu, kana almuslimun, ilikuwa ni kawaida ya Waislamu wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapoingia mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaaban unapoingia, akabu ala almasahif, wakikimbilia misahafu.
Wakikimbilia Qur'an, faqarauha, wakiisoma, wakasoma masahif, wakasoma Qur'an kwa wingi sana. Yani ikachukuliwa neno akabu kwa kukumbatia Qur'an kwa mahaba na ghira au na raghba ya kutaka kusoma kitabu kile cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikatumika lugha akabu ala almasahif, wakikumbatia misahafu ili kuweza kuisoma. Lakini chengine wakifanya nini? Wa akhraju zakata amwalihim, lakini wakitoa zaka za mali yao. Kwa nini wanatoa wakati ule huwa Shaaban, wakitoa sana zaka za mali yao ili taqwiyatan lidhaifi, kumwezesha mtu ambaye hali yake iko chini, kumwezesha mtu ambaye ni dhaifu, wal miskin, na mtu ambaye kwamba hali yake ni duni, maskini, wakiwapatia zaka ili hawa madhaifu na maskini inapofika Ramadhan watakuwa na nguvu ya kuweza kufunga ule mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo wanawaandaa na wao pia wapate iftar, wapate chakula wakati ule wa Ramadhan, wanapofunga jioni angalau wafanye namna gani wapate chakula. Kwa nini? Hizi siku zingine mtu anaweza kuwa ndio ako na njaa, lakini mara amepita mahali amekunywa maji, amepita mahali ameuma kitu kidogo, kwa sababu hajafunga. Lakini ndani ya ule mwezi wa Ramadhani amefunga mchana mzima, akifika jioni akikosa kitu inakuwa ni hali nzito kidogo. Kwa hiyo wakiwarahisishia na wao wapate iftar nyakati za jioni. Kwa hiyo umuhimu wa watu kutoa umezingatiwa ndani ya Shaaban, kuwasaidia ambao kwamba hawajiwezi katika jamii ya Kiislamu. Lakini pia ikahimizwa pia kusomwa Qur'an. Si kwamba Rajab ni mwezi wa Qur'an, lakini Rajab ni mwezi ambao kwamba unakaribia Ramadhan. Kwa hiyo kusoma Qur'ani ikawa ni nini? Ikawa ni watu kujipatia mazoezi, wakifika Ramadhan waweze kuisoma Qur'ani kwa wingi zaidi. Bal wakasema waliopita wema katika waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema shahru Shaaban, ama mwezi wa Shaaban, shahrul qurra, ni mwezi wa watu wenye kusoma Qur'ani kwa wingi, mwezi wa watu wenye kusoma Qur'ani kwa wingi na wanaoipenda Qur'ani ile. Nimalizie hadithi yangu kusema ametoa Imam An-Nasai radiyallahu au rahimahullah fi sunani, katika kitabu chake akisema hadithi iliyopokelewa na Usama ibn Zaid radiyallahu anhu warda, akasema qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasum, sijawahi kukuona hata siku moja ukifunga mwezi ndani ya miezi ile, ukifunga shahran minashuhuri, mwezi katika miezi hii mingine tofauti na hii Shaaban, sijakuona ukifunga kwa wingi zaidi ma tasumu min Shaaban, vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban kumaanisha alikuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu akamwambia, dhalika shahrun, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika, watu hughafilika wakizingatia mambo fulani wameyafanya, wakajikinga na mambo mengi katika Rajab. Ikimalizika Rajab, Shaaban ikiingia, hawaizingatii sana, wanajiachiliza. Kwa hiyo wanaghafilika watu wengi ndani ya Shaaban. Kwa hiyo akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika ndani yake, na ni mwezi ambao kwamba uko baina Rajab na Ramadhan, lakini pia ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal, ndani yake Amali za waja zinapandishwa, amali za waja zinapandishwa. Ndugu yangu Muislamu, amali za waja zinapandishwa mara tatu, zinapandishwa mara tatu. Mara ya kwanza zinapandishwa kwa kila siku. Kuna kupandishwa amali kila siku inapandishwa. Inapandishwa wakati gani? Wakati alfajiri na wakati wa asr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba malaika hukusanyika, malaika wa usiku na malaika wa mchana hukutana fajiri wakibadilishana, lakini pia hukutana wakati wa nini? Wa asri. Wakifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anawauliza, je, mumewaacha waja wangu wakifanya nini? Lakini anajua chenye waja wanafanya, kwa sababu anajua tu, lakini ni swali anawauliza malaika wake. Wanamwambia kwa kumwambia, taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha wakisali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tuliwafikia hali ya kuwa wanasali. Bimaana wakipanda malaika wanapanda na amali za watu hali ya kuwa wako katika ibada. Ya pili, yaum alkhamis, siku ya Alhamis, pia amali za waja zinapandishwa za wiki, za wiki zinapandishwa. Wakadhalik fi shahri Shaaban, katika mwezi wa Shaaban asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ni mwezi ambao kwamba amali za waja zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi mimi mwenyewe binafsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, napenda amali yangu ipandishwe ifikishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Na ndipo katika hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga, hata naqula, mpaka tunasema la yuftir, hatawahi tena kufungua. Kila siku, yani kila akiamka amefunga, kila akiamka amefunga. Basi Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku anaamka kama amefunga mpaka tunafikiria hatawahi fungua tena. Lakini hadithi inaendelea, wa kana yuftir, alikuwa akifungua Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiamka leo hajafunga, kila akiamka leo hajafunga, mpaka tunasema huyu hatafunga tena, huyu hatafunga tena. Lakini pia Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akizidisha sana kufunga ndani ya nini? Ya mwezi wa Shaaban. Lakini pia pamoja na kwamba anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban, alikuwa hakuna mwezi ambao amekamilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kufunga mwezi kamil, mwezi kamil, isipokuwa Ramadhani peke yake, isipokuwa Ramadhani peke yake. Bimaana Shaaban angefunga siku nyingi zaidi, ila si yote, japo kuna hadithi inasema ama alikuwa pia akifunga saa zingine yote. Lakini pia kuna hadithi imekuja ambapo kwamba wengi sana wanaitumia kwamba haifai kufunga inapofika nisfu Shaaban, inapofika nisfu Shaaban hufai kufunga. Ndiyo, ni hadithi sahihi kabisa, lakini alikusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtu kuhusisha tu kuanzia tu nisfu Shaaban, kwamba mimi kuanzia nisfu Shaaban ndio nitafunga mpaka niwasilishe na nini na Ramadhan. Ile alikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bali kufunga funga kuanzia mwanzo siku nyingi ndani yake, bali usifunge yote kabisa, ama usihusishe katikati ya Shaaban Kwa ajili ya kufunga. Nimalizie, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikifika nisfu Shaaban, ndugu zangu Waislamu, tege masikio. Ikifika nisfu Shaaban, usiku wake, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe watu madhambi yao yote. Madhambi ya waja husamehewa isipokuwa watu aina mbili. Watu aina mbili. Wa kwanza mushrik, mtu ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili mushahin. Mushahin, mtu ambaye ako na utesi na ndugu yake. Bainahu wa baina akhihi almuslim shahna, baina yake na ndugu yake Muislam kuna ugomvi, hawaongei, walikosana Ramadhani iliyopita, labda kwa sababu ya tende, wakawa wamekata mazungumzo kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya mambo kadhaa, watu hukosana. Lakini watu wazuri ni watu ambao kwamba watatafutana, waombane msamaha, warudiane, wasalimiane na mambo yaendelee kama Waislamu wazuri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haifai kwa Muislamu, haifai kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake, hamsalimii, hamjuli hali, hataki kujua mambo yake, haifai kabisa. Zaidi ya siku tatu haifai. Tafutaneni, muombane msamaha. Mkifa katika hiyo hali, mnaenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka msameheane. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa kuhurumiana, huu ni mwezi wa kusameheana, huu ni mwezi wa kumtafuta ndugu yako yule ambaye kwamba mlikosana mwaka jana au ni mwezi jana, mkakosana kwa jambo fulani. Tafutaneni, muombane msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala ikifika nisfu Shaaban awakute kama baina yenu hakuna mtu ambaye kwamba ako na chuki na mwenzake. Hivyo msamaha wa Allah ukija unakuja una wasamehe nyote. Nimalizie kwa kusema ndani ya mujtamaa wetu wa Kiislamu, hasatan fi Kisumu, tuko na watu dhuafa, tuko na watu hali zao nzito, tuko na watu hali zao iko chini sana, Aidha ni wenyeji ama ni wageni, lakini hali zao ziko chini. Hivyo basi nafasi hii tuitumie, angalau wale watu tuwajali hali zao, tuwatafute, tuwajulie hali. Kuna watu wako na shida nyingi sana, shida zinatufikia hapa nyingi sana, tukiwa na maimamu hapa, watu wanakuja na shida mbalimbali, bill zao za hospitali, bill za shule, wengine hali taabani nyumbani. Lakini kuna watu ndani yetu tu hali zao ni nzuri, Allah amewabariki, Allah amewajalia katika neema zao. Wakiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia neema kama ile, mjali maskini na yeye, mjali amekwamba ni dhaifu, mtafute, mtafutie kitu angalau, mtafutie hata bili yake ambayo kwamba amekwama, mtoto wake anadaiwa hata pesa kidogo tu, wengine ni 10,000, wengine ni 6,000, wengine ni 3,000. Tu jamani, tusaidianeni. Waislamu ni kusaidiana. Tafuta Sheikh Adan, hawa watu ni kina nani, angalau tusaidie kidogo kidogo, na Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia milango ya kheri. Aqulu ma tasma'un, ala sallu ala nabiyyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum wardahum, وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان